So mi binafsi naomba sana kwamba ikitokea nafasi kama hiyo, naomba Mungu sana huyo brother atakayekuja ana roho nzuri, yani anashoot audio hiyo, si video, challenge ziende kama hivi, yani naona kama itakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtu akikwambia bwana Ropa X tunatamani ututajie top 5 ya wasanii wako bora ambao unawakubali kwenye hip hop Tanzania hii.
Yeah, wapo kabisa, wapo kabisa, wapo tu wengi. Sio tu watano, wako hata 10.
Wapo wengi.
Ila kwa haraka haraka ya hapa Bongo da kuna mtu mmoja anaitwa FDQ, da kuna mtu mmoja anaitwa Stamina, kuna mtu mmoja anaitwa, japo naye siku hizi anahamahama, lakini mimi nilikuwa namkubali sana, anaitwa Kontawa. Rap yake mimi naikubali sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Bando. Ya wangapi wamefika hao? Wanne hao.
Wengi sana.
Wako wengi sana ya. Kifupi ni kwamba tu wapo wengi wanajua na wanakubali sana. Ya, wako wengi sana.
Okay. Sawa. Umepewa nafasi ya kuzungumza na wasanii wa Tabora ambao bado ndo wanakuja, pengine unaweza ukazungumza nao kitu gani?
Wasanii wa Tabora ambao wanakuja, da mimi kwanza nataka tu niwaambie kitu kimoja na kwamba niwape moyo sana kwamba game ni juhudi. Ropa X yani mpaka hapa mimi nilipofika mimi naona kwamba kuna hatua fulani nimetengeneza, kwa sababu kama tayari na miliki account ya YouTube inafanya vizuri, nashukuru Mungu, na miliki hiyo platform. Ya mimi namiliki platform, kwa mfano kama hiyo Spotify mimi naimiliki kama yenyewe kabisa kwamba ile ya msanii nayo, naimiliki Boomplay ya msanii ninayo, sawa. Namiliki Audiomack ya msanii ninayo. So naona kabisa kwamba hapa watu wamenifollow watu wangapi, naangalia mimi mwenyewe. Haya ni maendeleo. Kuna msanii anafanya music, anakwenda kurekodi studio, alafu nyimbo anaweka ndani. So mimi nawashauri kwamba nyimbo wasiweke ndani. Watafute wajuzi, watu ambao najua. Hata kama ni mimi, niko wazi, yani kama hata mimi kama kuna mtu anaona kama mimi naweza kumsaidia hicho kitu, aje kwangu mimi, mambo ya platform, mambo sijui ya YouTube, mambo ya nini, yote mimi naweza kumfanyia tena kiroho safi kabisa, akinitafuta tunafanya kazi. So mimi ni mtu ambaye kila siku nafuatilia music kila siku yani nafuatilia music ya mitandao, sio tu kujua kuimba au kuchana. Unaweza kujua kuchana lakini hujui business ya music. Yeah. Kwa hiyo tukao ujue vitu viwili. Ujue kufuatilia nani business, lakini ujue kufuatilia music, hiyo kuimba na kuchana, ya iko hivyo yani. Yeah, da, yani hii miaka ambayo nimepita hapo mingi sana. Kuna muda kweli yani ilifikiaga yani natamani kuacha game. Yaani mtu unatamani kuacha game, na hiyo sio kwa sababu tu kama unatamani, kuna vitu ambavyo vinakufanya mtu aache game. Unajua music imekaa kama kiutapeli sana, ukizungumzia miaka hii. Licha ya kwamba music ndio inafanya vizuri, lakini inakaa kama utapeli fulani. Mimi mwanangu nimetapeliwa sana hizi 50 50 20, da mitandaoni kwa sio poa. Mtu anakupigia simu, mwanangu wewe ni mkali nini? Naomba bana mimi nikupandishe nyimbo zako labda kwenye platform, vitu kama hivyo. Shilingi ngapi? Shilingi 20,000 unamtumia. Oh, jamaa anakula kona. Unafanya tena kazi, unapata na mtu mwingine hivyo yani. Yaani kiukweli, kama wewe ni msanii ambaye unafanya music, ukataa usikubali, utapeli upo na lazima utatapeliwa, lakini pia usikate tamaa. So mimi nitamani kabisa kuacha game, lakini nikakaa nikafikiri nikasema da, hata kama nikiacha mbona tayari nimeshafika level fulani, na kama utapeliwa nishatapeliwa sana. So utapeli mimi bado nikaona kwamba Mwenyezi Mungu pia ananiona. Labda huenda hii ndio itakuwa changamoto yangu ambayo kubwa kabisa. So nitamani kuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu nipo naendelea hivyo yani. So hamna kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Yeah.
Bana, sawa.
Ni safari ya maisha yote ile, hata nje tu ya music, yani hivyo vitu vipo yani. Kuna mtu anaweza kubeza kwamba mwanangu wewe kitu fanye, huyu jamaa hajui, si unajua? Ya, kuna mtu mwingine anafanya hivyo kwa sababu labda tu mnafahamiana sana, yani ile kishikaji kwamba huyu jamaa wetu nimkandie. Lakini kuna mtu mwingine anafanya anamaanisha. Vyote vinatokea. So binafsi mimi hicho kitu nimeshakutana nacho, mtu anakubeza anakuambia mwanangu huyu jamaa, si bora tukalime. Lakini hivyo vitu mimi naamini kwamba ni changamoto tu ambazo zinakuwepo. Kwa sababu mimi naamini sana yani nje na kujua, ila mimi naamini sana ni juhudi ndio inamfanya mtu ajue zaidi. Kwa sababu hata kama unajua ila huna juhudi bado kujua kwako hapata kuwa na mwendelezo mzuri. Ila kama haujui na ukaweka juhudi utajua zaidi. So hiyo comment mimi kwangu ilishai kunikuta na nikaumia umia sana huko nyuma. So mpaka sasa hivi naweza tena nikanikuta, lakini so mimi mtu ataniambia bwana sijui ufai usifanyaje. I say brother, mimi nasonga mbele maana mwendo mdundo yani. Yeah. Rafiki zangu naishi nao poa sana, na huwa kuna muda hivyo nakutana nao, mfano labda DM mtu anakucheki, "Oh bwanangu fanya kitu kama hichi kama hichi, unaje kufanya collab? Kwa nini utafute msanii hata kama Zola, si unajua? Kwa nini ufanye tena Zola nyimbo?" Hivi tu kama hivyo unapewa ushauri na mashabiki. Kwa mfano kama sasa hivi sana mashabiki unakutana nao wananiambia mwanangu wewe Jamaa unajua, sema kichobaki tu utafute msanii tu mkubwa ufanye naye collab alafu uondoke mjini. Lakini mimi nasema bana ni jambo tu la muda. Yani kufanya collab na mtu sio kutoka tu pekee yake, kuna mipango pia ya kutoka mtu ya, na muda ukifika sahihi unatoka. Mashabiki zangu nawakubali sana kwa muda wote ambao wanakuwa wananifuatilia. Nadhani na mimi wananipa bidii sana na pambana na muziki wangu kuwapa kitu kizuri. Ya, hicho kitu kinakuwepo kwa sababu unajua music kama nimezungumzia kwamba nina uwanja mpana sana. Yaani ukiwa msanii wewe kama wewe uingie studio sijui utafute mambo ya video, sijui utafute mambo ya show na vitu kama hivyo, unakuta vitu vingine huvijui. So ukiwa na manager yeye ndo ataamua kwamba mtu fulani sahihi. Sawa, yani anaamua kwamba wana mtu fulani sahihi. So kila msanii ambaye anataka kufika mbali huwa anatamani kitu kiwepo. Lakini tu kitu ambacho kinakuwa kipo na nje ni kwamba nafikia tu muda wale watu wanakuwa hawapo au bado hawajafikia wakati wa kuja. Unajua kwanza muziki ni gharama eh. Kwa mtu anapokuja kwako lazima kuwe kuna mikakati ya mikataba. So upande wangu mimi natamani hicho kitu kiwepo, lakini bado haijanifikia. So labda Mungu bado hajafikisha hicho kitu kwangu. Yeah, man.
Sawa, umesema kwamba mwanzoni pale ulikuwa unadokeza kwamba unaweza unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, social platform. Kwa yule ambaye anakufuatilia pengine anatamani agusie pia huko ambapo umeweka vitu vyako, anaweza akakupata kwa jina gani pengine ambalo ni official na unalitumia kwenye akaunti zote ambazo umezitaja?
Yeah, mimi jina langu ni hilo moja, Ropa X Official. Yaani ROPAX, X kubwa ile. Yeah, yani ukiandika tu Ropa X, sio Kiingereza, ni Ropa ya kawaida. ROPA alafu X. Yani ukikutana hiyo tu ba ndio mnyama mwenyewe. Sasa kwa mfano kama kule Boomplay kule ukiandika Ropa X lazima uione kwa sababu inakuwa ni official kabisa ile. Yeah, kwa hata YouTube pia na penyewe iko hivyo, ni official kabisa pia. So mi bwana napenda kabisa kuwakaribisha muziki wangu Ropa X, da ana vitu vingi sana. Fuatilia sana mle ndani kwenye YouTube, lakini pia kwenye platform, like, comment, ni follow. Da, washabiki wangu mimi nakubali sana muda wote. Yaani sio Tabora tu, mimi nawakilisha yani Tanzania tu nzima kwa sababu muziki wangu umeshakuwa wa Kitanzania yani, sio tu Tabora peke yake, hapana. Ya, iko hivyo yani.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.